Ninyi ni mashahidi ya kwamba ni miaka kadhaa sasa dunia haijawahi kukaa bila janga lolote. Wakati tunaposema njaa imeisha, tunapambana na ugaidi. Wakati wanaposema wamemuua Osama bin Laden, dunia itakuwa na amani, wanaibuka watu wengine akina al-Baghdadi ambao waliongoza Islamic State. Wakati dunia inapoanza kusema angalau sasa pamekuwa na ahueni, maana al-Baghdadi ameuawa, basi wanaendelea kupambana na vita kule Syria na maeneo mengine, lakini ghafla ndipo pakaingia janga kubwa la korona ambalo limeikumba dunia yote. Unajua kuna baadhi ya nchi hapa duniani ambazo swala la ugaidi halijagusa maisha yao kabisa. Hata ukiwaambia habari hizo hawana maana, sio sehemu yao kabisa. Lakini habari ya korona imegusa kila mtu. Na kama nilivyosema katika somo ambalo lilipita ni kwamba ugonjwa huu umefunua udhaifu wetu, udhaifu wa kila mtu kiroho, kimwili, hapa umeonekana. Sasa ni kwa nini kunakuwa na majanga na changamoto kubwa mfululizo? Nzige zimepiga Afrika Mashariki, nzige haijaisha, korona na inakuja inapiga. Nini sababu kubwa sana? Nipende kukumbusha hili ya kwamba Yesu alitabiri ya kwamba kabla ya ujio wake mambo kama haya yatatokea. Alishatabiri kabisa yangetokea kabla ya ujio wake. Lakini kuna kitu ambacho alituonya muhimu sana tunapoona majanga mfululizo, tunapoona uchumi unatikisika, tunapoona watu wanakosa ajira, tunapoona watu wanakuwa bize na kazi zao. Nini ambacho inatakiwa sisi kama tunaomjua Mungu tuwe makini? Kwenye kitabu cha Luka sura ya 21 fungu la 34 mpaka fungu la 36, nitasoma Kiswahili cha kisasa. Anasema, muwe macho, mioyo yenu isije ikalemewa na anasa, ulevi na shughuli za maisha haya, la sivyo siku ile itawajieni ghafla. Kwa maana inawajia kama mtego wote wanaoishi duniani pote. Muwe waangalifu basi na salini daima, ili muweze kupata nguvu ya kupita salama katika mambo haya yote yatakayotokea na kusimama mbele ya Mwana wa Mtu. Kwa hiyo anahitimisha kwa maneno mawili muhimu sana, napenda niyarudie tena. Fungu la 36, muwe waangalifu basi na salini daima, ili muweze kupata nguvu ya kupita salama katika mambo haya yote yatakayotokea na kusimama mbele ya Mwana wa Mtu. Hapa mwana wa mtu anayetajwa hapa ni Yesu, yaani mwana wa Adam. Kwa hiyo anasema muwe waangalifu na kusali daima, ili muweze kupata nguvu ya kupita katika mambo haya yote, lakini muweze kusimama mbele ya Yesu Kristo. Kwa hiyo bila nguvu ya Mungu hatuwezi kusimama katika haya ambayo yanatokea sasa hivi tunayoyaona. Hatuwezi. Mmeshuhudia kwamba kila mtu ambaye amekumbwa na jambo hili katika taifa, katika nchi, katika familia, iwe unaumwa ama huumwi, chochote ambacho mtu ataambiwa kwamba hiki kitu ni dawa, yuko tayari kukitumia. Inakuonyesha kwamba tayari watu wamekumbwa na woga fulani. Ndio maana nilitangulia kutanguliza masomo ya kuwatia watu moyo ili wasisahau ya kwamba anayeweza kutusaidia ni Mungu, hata kama uwe na dawa nyingi kiasi gani. Lakini kama Bwana hataingilia kati, hamna chochote. Tusitoe tumaini kwa Mungu wetu. Lakini wakati huo huo tusiache kuchukua tahadhari za kitaalamu ambazo tunapewa. Hivi vitu viwili ni vizuri kuvichanganya pamoja, na nimekuwa nikilikazia hili sana ili tusije tukalemea upande mwingine. Lakini sikia, anasema muwe macho, mioyo yenu isije ikalemewa na anasa, ulevi na shughuli za maisha haya. Mambo haya matatu yanaweza kukufanya ukachanganyikiwa kabisa. Jambo la kwanza ni anasa. Dunia imejaa starehe sana, lakini mnajua kwamba wakati huu wa korona, katika kitu ambacho kimedhibitiwa mojawapo ni starehe, kwa sababu mabaa yamefungwa, klabu za disco hazifanyi kazi tena kama kawaida, watu wanatakiwa wakae ndani, watu wanatoka tu katika zile shughuli muhimu ambazo hizo inabidi wale peke yake.
Unagundua ya kwamba hapa kuna kitu ambacho kama tunapewa tahadhari, hii ni tahadhari mojawapo. Lakini jambo lingine la msingi ni ulevi, mojawapo ya vitu kama ambavyo nimevisema, lakini na shughuli za maisha haya. Kitu ambacho watu wanawaza sasa hivi ni kwamba nitakula nini, nitaishije, na wengine wanafanya kazi katika nchi ambazo zimeendelea kama kule Marekani na Uingereza na kwingineko, ambao wanaisikia sauti hii. Ninyi ni mashahidi katika hili. Mtu mmoja ana kazi 3 mpaka 4, watu wako bize kiasi kwamba hata ule muda wa maombi ya binafsi unakosekana. Ndio maana fungu la 36 anasema muwe waangalifu basi na salini daima ili muweze kupata nguvu. Kumbe hizi changamoto zote zinapokuja, shetani anazitumia ili kutufanya tukose nguvu za kiroho. Watu wawe na hofu kama nilivyokwisha kusema mwanzoni. Palipo na woga hakuna upendo wa Mungu. Palipo na hofu hakuna kukaa na kutulia na kumsikiliza Mungu. Lakini pia mahali ambapo mtu yuko bize na kazi, anakuja nyumbani amechoka, hata muda wa kusoma neno hana, hata muda ule wa kusema ngoja niongee na Mungu wangu hana, na hata kama akiongea na Mungu ni dakika chache tu, namaanisha visekunde kidogo, ameshachoka, amelala. Sina maana maombi marefu ndio yanayoonyesha kwamba wewe karibu na Mungu zaidi, hapana, lakini na maana ule muda wa umakini wa kuongea na Mungu ni kitu muhimu sana kwa ajili ya kuimarisha roho yako. Sikia nikwambie, si kwamba anayefaidika ni Mungu, anayefaidika ni wewe. Mungu hakosi chochote, Mungu ana kila kitu. Mungu hakosi chochote. Mwenye faida katika muda wa maombi ni wewe, ndio unayefanywa imara. Maana nakwambia, ili muweze kupata nguvu ya kupita salama katika mambo haya, ili uweze kupita salama, upate nguvu ya kupita salama wakati wa changamoto za magonjwa na magonjwa yanayoambukiza na vitisho vya dunia, mtikisiko wa kiuchumi. Maana wengine wanawaza baada ya hapa itakuwaje, uchumi utakuwa umeharibika, tutaanzaanzaje? Kukiwa na nguvu ya Mungu ndani yako, haya hayawezi kukuangusha, maana utakuwa na nguvu ya kupita kwa kuwa Bwana anakuongoza. Rafiki yangu ambaye umepata fursa ya kusikiza somo hili, ninakuomba uwe makini, pamoja na kuwa bize na kazi, pamoja na kuwa bize na masuala ya afya, pamoja na kuwa bize na uchumi, pamoja na kuletewa misongo na adui. Usiruhusu adui akakupa vitu vingi kiasi kwamba wewe ukamsahau Mungu wako. Ni kweli ukisoma vizuri Biblia haisemi haraka habari ya kutolewa hapa duniani. Yesu alipoondoka anasema, Baba, siombi uwatoe hapa bali uwalinde na yule mwovu. Kwamba tutaendelea kuwepo hapa duniani kwa kipindi hiki kabla dunia haijafika mwisho, lakini ombi kubwa ni kulindwa dhidi ya majaribu ya huyu adui. Na mojawapo ya majaribu ni kuleta majanga mfululizo, ni kuleta shida mfululizo, ni kuleta changamoto mfululizo, ili tuanze kupoteza focus yetu, badala ya kumtazama Mungu tuanze kutazama shida. Ninajua kuna changamoto kubwa ambayo bado baadhi ya watu wanawaza katika akili zao ya kwamba hivi ugonjwa huu umeletwa na Mungu au na shetani. Sikiliza nikuambie, Mungu hafurahii kuwapiga watu. Mungu hafurahii watu wakipata magonjwa. Mungu hafurahii watu wafe na korona. Mtu asikudanganye hii kabisa. Mungu hafurahii kuona haya yote. Na shetani ndiye anayesababisha tuweze kumwona Mungu hivyo ili tuanze kumchukia Mungu. Mungu haleti majanga, ila wanadamu wanafanya kinyume na Mungu na kuvunja kanuni za asili, na hiyo inasababisha sasa majanga yaanze kutokea. Na majanga yakianza kutokea, shetani anawaelekeza watu kwamba Mungu ndiye anayesababisha yote haya. Lakini hapana, makosa ni yetu wenyewe. Ndiyo maana majanga kama haya yakitokea ni muda mzuri wa kujichunguza, tumekosea wapi, tuanze kutubu, tuanze kuungama, tuanze upya. Ndiyo maana kubwa sana. Lakini watu wanakimbilia na kumwambia Mungu ametuletea magonjwa, Mungu ameleta korona, ni kumsingizia Mungu kitu ambacho hata hahusiki. Makosa ni ya kwetu wenyewe. Na mtu anaweza kaniambia, mchungaji, mimi sijakosea. Sikiliza, kuna kosa binafsi linaweza kuleta matokeo binafsi, lakini kuna makosa mengine ambayo yanaweza kuleta matokeo ya jumla. Huwezi kuniambia kwamba mtu ambaye ameweka petroli katika nyumba na Mwingine akaja akawasha kiberiti, nyumba ikaungua. Aliyefanya kosa ni aliyeweka petroli na wa pili ambaye amewasha, lakini madhara yanawakumba wote. Sisi tuko wote duniani, kwa hiyo madhara yanatukumba sisi wote. Ni kutubu, ni kuungama na kuangalia tumevunja kanuni wapi. Inawezekana tumevunja kanuni za afya, inawezekana tumevunja kanuni za kawaida za kimahusiano zikaleta matatizo kama haya. Vyovyote inavyokuwa ni kumrudia Mungu, lakini tusiangalie shida tukasahau kwamba Mungu ndiye yote. Maana kwa kuangalia hivyo, shetani anapenda kwamba tuwaze shida sana, ili Yesu aje tusitambue kwamba anakuja. Ile siku ya mwisho itujie ghafla kama mwizi na tusiwe tumejiandaa. Rafiki unayesikiliza, dakika hizi 15 ziwe ni dakika ambazo zinakubadilisha mtazamo kabisa. Kazi, biashara, magonjwa yasichukue nafasi ya Mungu, na kuomba uishi ukijua ya kwamba saa yoyote Yesu anaweza kuja, na kama Yesu akija saa yoyote, jambo la msingi ni wewe uwe tayari ili akija uende. Shughuli zisikufanye mahusiano yako na Yesu yakapotea au yakadhoofika. Na shetani anajua ya kwamba kama mahusiano yako na Yesu yakidhoofika, atakuwa amekupata katika jambo fulani. Lakini nakuomba usije ukaruhusu kabisa hili litokee. Pamoja na changamoto zote, macho yetu yamwangalie Yesu Kristo. Tuwe na muda wa kusoma neno, tuwe na muda wa kuomba, tuwe na muda wa ibada. Popote ulipo, haijalishi nchi yako ina sheria gani, bora tu unanisikiliza yatosha. Inawezekana kwako katika nchi yako watu wamekatazwa kwenda katika nyumba za ibada. Ni tofauti na kwetu Tanzania. Kwetu Tanzania bado tunaruhusiwa kwenda katika ibada, lakini wakati huo wote ukiangalia vizuri zile kanuni za kiafya, umbali, sanitizer au kunawa mikono, pamoja pia na kutumia maski. Lakini kuna nchi, najua nchi zenu zimechukua masharti au sheria ya kuambia msiende kanisani kabisa, haijalishi uko wapi. Ninachokuambia ni kwamba hata kama wewe nchi yako imekuambia usiende katika mikusanyiko ya ibada, nina habari njema kwako. Mungu hafungwi na umbali. Popote ulipo, popote ulipo, ibada inaweza kufanyika. Usiwe na dhana kwamba lazima uende mahala fulani. Hapo hapo ulipo, Mungu aliongea na Musa akiwa katika kichaka, sio katika eneo la nyumba iliyojengwa, ilikuwa ni kichakani. Mungu aliongea na Petro akiwa tu yuko darini amelala. Mungu anaweza kusema nawe mahali popote ulipo. Kama taifa lako limechukua sheria kama hiyo, hapo hapo ulipopata wasaa wa kuongea na Mungu. Yesu anapokuja sasa, wewe unaenda au huendi? Kabla ya kumaliza, nikukumbushie hili. Kinachokupa sifa ya kwenda mbinguni ni jambo moja tu, ni kuungama dhambi zako na kupokea haki ya Kristo Yesu, yaani kumkubali Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama ukimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapata haki au tiketi ya kuingia mbinguni. Najua unasema mchungaji, lakini bado kuna changamoto za dhambi ambazo ninazo. Bwana atakushindia na Bwana atakuwezesha, Bwana atakupigania. Kabla ya kumaliza dakika zetu hizi 15, nahitaji niweze kuomba kwa ajili yako. Baba yetu Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu. Ninaomba uweze kumsaidia ajue ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kukata mawasiliano au mahusiano yake na wewe, maana kwako ndipo kuna uzima wa milele. Shida, masumbufu, kazi visiingilie kati nafasi hiyo. Tuendelee kukuona we kama Mungu na kukusikiliza. Asante e Mfalme wa amani, maana umesikia na utatenda makubwa kuliko haya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.